Basi jifute. Ilikuwa muda gani?
Mimi tangu nimeenda kugundua hili tatizo, tuseme mpaka leo hii ni miaka takribani kama 5 hivi ndio nimegundua hili tatizo.
Ilikuwaje ukagundua? Na ni sababu iliyokufanya ukapima?
Yaani sababu iliyonipelekea nikacheki, kwa sababu nilikuwa naona nilikuwa natokwa na jasho sana, natokwa na jasho sana. Hasa ile hali ikanipelekea nikasema basi sijielewi, yaani unakuta nakaa sehemu ina baridi, yaani ina baridi tu lingi, lakini natoka jasho. Sema ngoja tu niende hospitali.
Ulikuwa umeshaoa?
Kipindi hicho nina mke.
Una mke? Yeye mke yuko wapi?
Kufika pale, yeye mwanamke tulikuja tukaachana.
Sababu gani mkaachana?
Badala nikuja tu kugundua kwamba ni na tatizo hilo, na yeye naye akasema mimi bwana ngoja tu niondoke.
Yeye alipima, aligundua na tatizo hilo.
Lakini cha ajabu sasa mimi hapa nilivyocheki, mimi inaonekana nipo
Twende taratibu, na cha kuuliza naomba unijibu. Yaani yeye aligundulika naye ni positive
Na yeye pia aligundulika hivyo, nilikuwa ni positive.
na ndo akaamua kuondoka.
Na akasema mimi bwana naondoka tu nyumbani, kama kufa niende nikafie nyumbani.
Nyumbani kwao ni wapi? Nyumbani ni mkoa gani?
Kwetu sisi.
Kwake yeye.
Yeye ni Mzaramo.
Okay. Kwa hiyo jasho ndo likufanya ukaende kucheki afya. Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinakutokea tofauti na jasho?
Yaani usiku nilikuwa nachemka sana, homa sana. Homa sana. Sasa nilienda kucheki, wakaniambia kwamba nimeathirika.
Kwa hiyo sio jasho sasa, ina maana na homa kali ndio ilipelekea kwenda kucheki.
Yaani usiku nilikuwa nachemka sana. Yaani hata mtu kufanya hivi unaungua kabisa,
Mwili unakuwa na moto mkali sana.
Moto mkali.
Ulienda kucheki hospitali gani?
Hospitali nienda kucheki hospitali ya Kisiwani. Kigamboni kule.
Ah, wewe unaishi Kigamboni? Kuna sehemu inaitwa Kisiwani Kigamboni.
Yeah.
Ndio ukaenda kupima.
Nikaenda kupima kule.
Pima wakagundua wewe ni positive.
Wakagundua mimi nimeathirika.
Umeathirika. Okay. Kwa hiyo ukaanza kunywa dawa.
Baada ya pale nilipogundua vile, wakaniambia, wakanielekeza moja kwa moja niende nikacheki na vipimo vingine ili nianze dawa. Nikamwambia subiri kwanza, mimi akili yangu haijakaa sawa. Ngoja nirudi nyumbani, akili yangu ikaa sawa nitakuja. Nikakaa nikayadharau yale. Nikaona mimi bwana hamna. Mimi bwana tu ni mzima tu, mimi sio positive. Basi nimekaa nikaanza kutoka vipele mgongoni. Vipele vidogo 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 vidogo. Mara nikaja mpaka huku. Mazingira ya nani ya kifuani. Sasa nikijikuna hivi, vipele vinatoa maji maji meupe kidogo kidogo, vinatoa maji maji meupe afu vimeshikamana. Nikaenda tena hospitali nyingine, kwenda kule hospitali nyingine wakaniambia ule ni mkanda wa jeshi. Ndio nimetoka mkanda wa jeshi. Kwa hiyo wakanicheki tena na kipimo tena. Maanake hospitali ukienda bwana, yaani hata kama ni unaumwa tu malaria wanakulazimisha kupima na ukimwi. Akanicheki akaniambia na ukimwi. Basi akaniambia hapo inabidi tuanze dawa. Akanipa dawa zao.
Akakubalia vizuri tu, akanipa dawa zao, akanipa na vile vidonge vya nini vya ule ugonjwa wa mkanda jeshi. Nikatumia vile vidonge vya mkanda jeshi. Ile pale ile zile dawa zao zile nikaa kila nikiziona naziona ni kubwa. Sasa sijai kuziona, nikaa naziogopa. Kusema kweli nikaa sijanywa. Nikaa sijanywa kabisa, nikatumia zile dawa za mkanda jeshi zile nikapona. Yaani nimepona tu vizuri tu. Nilipopona basi nikaa zile dawa zao za positive zile zilizonipa za ukimwi nikaenda kuzitupa. Basi kwa kwenda kuambia. Nimekaa kama ndani ya miaka 2 tena mbele.
Hebu angalia hicho kipimo.
Kipimo naona kina mstari mmoja. Si hapo katikati au wapi?
Una umri wa miaka mingapi?
Mpaka sasa hivi nina umri wa miaka 30.
Sasa 30 unashindwa kugundua mstari mmoja uko wapi?
Mimi waga tu wanachukua tu damu.
Mama, hebu tizama hicho kipimo.
Naona babangu. Hiki chekundu hapa.
Hapa ndani, hapa kuna mistari mingapi?
Hapa. Macho sina baba, sioni.
Watu wa sheta.
Hapa mimi naona mstari ni mmoja, sio hapa mwekundu.
Hapa katikati.
Hapa.
Mmoja.
Sio.
Haya. Tuendelee.
Mungu simama.
Mungu asimame. Nakusikia bwana, au mazungumzo yamekatika.
Basi nilivyoenda tena sasa hospitali, badala hiki
Tupa kwenye dustbin.
Basi nilivyoenda tena hospitali akaniambia inabidi nitumie dawa, ndio zile dawa zao walizonipa kipindi nilikuwepo nimepona ule ugonjwa wa nini wa mkanda jeshi. Vile vidonge kila nikiviangalia, yani mwili unaogopa. Vidonge ni vikubwa, alafu vinatisha. Yaani nikiviangalia naona madonge yao ni makubwa makubwa. Kusema kweli Mungu tu akanipa ujasiri. Nilipoona tu nimepona nikavibeba vile vidonge nikaenda kavitupa sijanywa. Sasa mwaka juzi ikanikamata TB. Ile TB ikanikamata. Nikaenda tena hospitali, kufika hospitalini wakaniambia yani kutokana na ugonjwa huu hapa wa TB tutakupa vidonge madonge kibao ya miezi mingapi si unakunywa tu. Nasema hivi vidonge vinaambatana na vidonge hivi vya ukimwi. Lakini vidonge hivi inabidi yani usifanye masiara, yani ukiacha umekufa. Pale nikaa sina ujanja. Nikaa sasa na nusuru roho yangu. Inabidi niwe nakunywa ili nipone. Ndio nikaanza kunywa zile dawa zao. Sema kweli zile dawa zao zinatisha. Zile dawa za ARV. Yani dokta. Sema kweli sikia tu kwa watu. Kuna msemo anasema usiombe akukute. Yani sikia tu kwa watu. Unakunywa zile dawa.
Okay, sawa, nisikie kwa watu, tuombe asitukute. Swali langu ni mawili sasa kutoka hapa. Wakati unaendelea kutumia ARV, mwili wako ulikuwaje na changamoto gani ulikuwa unapitia?
Tangu nimeanza kutumia vile vidonge vya ARV, kwa kweli mwanzo nilikuwa napata Nilikuwa naumwa magonjwa, nilikotoka tu mavipele mavipele mara nini, kwa sababu nilikuwa nimechanganyika na TB. Hatimaye wakaja akaniambia TB ile sasa nimepona, sina TB tena, ila dawa ni lazima kunywa za HIV. Mimi kaambia madaktari, lakini mimi hivi vidonge siviwezi kuvinywa. Wakasema ni ukiacha tu umekufa. Yaani ukiacha ni lazima ufe. Kusema kweli imebidi sasa, kwa sababu nainusuru roho yangu nisife, inabidi tu niendelee kunywa, lakini nikiacha siku moja au siku mbili kunywa, kweli nilikuwa naona dalili, manake nilikuwa
Dalili ya kufa, dalili ya nini?
Nilikuwa nathubutu kuacha. Yaani nikiacha, kama nimeacha leo, kesho naanza kutoka vipele mikononi, kutoka vipele vipele, yani hata ni kichwani unakuta yani kama vile manundu manundu yanatoka. Kwa sababu niko na dokta yangu pale pale karibu karibu, ambapo napokaa mimi na yeye. Yule dokta siku zingine unakuta nilikuwa namfuata namwambia, mbona najisikia hivi, najisikia hivi. Ananiuliza, dawa unafuatilia vizuri kunywa? Naambia kusema kweli nilipitiwa, sijanywa leo siku ya pili. Utakufa, kanywa dawa. Kunywa dawa. Basi zile dawa nikinywa tu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ndipo kuendea vile vile vipele vipele nini mpaka sasa nikazoea, ikawa nategesha kabisa simu yangu alama.
Swali langu ni hivi, unapotumia ARV baada ya hiyo hali ukiacha inarudi, kitu gani kilikuwa kinaendelea kukusumbua
Yaani
wakati unatumia vizuri? Kitu gani kilikuwa kinakusumbua?
Yaani kunisumbua kabisa, unakuta tu nakuwa siku zingine nakuta tu yaani nachoka mchovu, uchovu unakuwa ni mwingi, lakini siku zingine ndo kama hivyo.
Mama, mtoto wako tokea tuanze kumpa dawa, na wewe umeniambia ndiyo unamfuatilia, kwa maana unampikia, unahakikisha anakunywa dawa.
Kabisa.
Ukimtizama wakati anatumia ARV, ukimtizama hii wiki moja, kitu gani umekiona
Tofauti kabisa.
Tofauti? Tofauti gani?
Sasa hivi hata muonekano upo, anaonekana vizuri, sura yake inaonekana. Hata juzi ananiambia, mama, mimi nimeenda kupima kilo zangu. Mimi kilo zangu zilikuwa hazipandi hata mara moja. Lakini mama, nimeenda kupima kilo naona imepanda mstari chwa mara moja. Nini? 60.
Yaani nilienda kupima juzi, maanake tangu kwanza vidonge vile nilikuwa nikipima uzito na 59, 58 mpaka 55. Nakuwa ndipo humu nikifuatilia vizuri dawa, nisipofuatilia nashuka kabisa. Lakini tangu kwanza dawa zako Dr. Msigwa, yaani nimeenda kucheki mara ya kwanza katikati ya wiki nikakuta na 63. Nikashangaa. Mtaani pale watu wananiambia, sasa hivi yani mbona unaonekana unakula nini? Naambia hamna, nakula tu hicho hicho ambacho mnachokula nyie.
Kwa hiyo unakula chakula gani?
Eh?
Kwa hiyo unakula chakula gani?
Hicho hicho mimi tu najibu tu shortcut ili mradi wasijue mimi nafanyaje au nipo katika kwenye hali gani. Juzi hapa ndani nimeenda tena kucheki uzito katika kwenye mzani nikakuta nina 68. Yaani bado mbili nifike 70, sijawahi kupata uzito huo hata mara moja. Mpaka mwenyewe nikasema hivi ni mimi kweli? Hata zile nguo zangu zile ambazo zilikuwa zinanilegea nikifunga na mkanda, yaani nikivaa suruali nafunga na mkanda kwa nguvu. Sasa hivi yani mkanda siwezi kufunga. Yaani nguo zile zinanibana. Mpaka nasema Mungu saidie, nifanyie wepesi kiumbe wako.
Mungu atende.
Hana tena, hana tena. Siwezi nikasema kitu, lakini jinsi nilivyokuwa naumia mimi. Na hata tukisema sijui tunakupa nini, ni uongo. Bado akikusaidia chochote, ni Mungu mwenyewe ndiye atakayekupa. Ni Mungu mwenyewe ndiye atakayekulinda, azidi kukuweka baba, uzidi kuwasaidia watu kabisa. We,
Lakini mimi nitajitahidi kufanya juu chini, nitakutafutia hata zawadi, maana naona aibu, maana
Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe tutampelekea, lakini Mungu mwenyewe ndo anayejua kumpa zawadi. Wewe huwezi kwa swala hili baba, wewe huwezi chochote kile, bado haisaidii baba, tunaumia, tunaumia.
yes.
Haya, nimekutibu kwa siku 7, tumepata negative nzuri, afya yako imeimarika. Kwa hiyo nakupa miezi mitatu. Nakupa miezi mitatu, miezi mitatu kutoka leo. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 19. Utapiga hesabu ya miezi mitatu. Kwa hiyo bi mkubwa, dawa huyu kijana wako inabidi atumie mara moja tu.
Ipi hizo hizo?
Zote saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3 asubuhi.
Aha. Aha.
Asinywe zaidi ya hapo,
Tusiendelee kumpa kama vile
kama vile zamani. Anywe mara moja tu, ila asiwe na mahusiano na mwanamke wala asinywe pombe.
Aha.
Hivi vitu viwili aviepuke kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu mimi na yeye tutakuwa tumemaliza makubaliano yetu. Kwa hiyo tutampima tena baada ya miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu atakuwa free. Lakini ni kukosa nafasi tu, na nitajitahidi kufundisha kati ya Jumanne au Jumapili namna gani mtu hawezi tena kurudi kwenye positive akishapata negative kwa kuilinda damu. Kuna wale nitawapa chanjo, lakini kuna wale ambao wanaweza wakatumia juisi ambao nitakayefundisha damu yao haitoweza kukopi tena message yote kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kama ni mtu wa kunifuatilia fuatilia, nikipata nafasi tu, kinachonisumbua ni nafasi yangu inakuwa
Na tunakufuatilia baba.
Yaani
Vipindi vyote unavyoona hivi, na ndio maana tumekuja.
basi nikipata nafasi wewe nifuatilie.
Vipindi vyote.
Naamini kama sio Alhamisi itakuwa Jumapili. Hizi siku nafikiri naweza nikawa na nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo nikushukuru, niwatakie mchana mwema.
kwa dokta mimi hapa negative, nipo vizuri kabisa.
Au
Mungu.
dokta,
Naam mama.
au hizi kwanza niendelee nazo amalize.
Ni wewe mapenzi yako. Mimi nafikiri siku ile hata hela yenyewe mlikuwa haijatosha, nikaamua kuwabeba.
Ni kweli tu
Kwa hiyo
Yaani ndio maana
umesema.
nilicho
nimekutangulizia hapa. Nadhani baba hata huyu ulimwambia aende katu, nimeanza kukutangulizia Mungu. Nimekwambia baba, wewe Mungu akulinde ili uzidi kutuokoa. Umeona? Nikielewa kwamba hata hela yenyewe ilikuwa ni ndogo, na kweli mdogo wako hela alikuwa hana. Lakini kwa huruma yako ukasema huyu mama analalamika sana, hebu ngoja nimpe. Mungu akulinde. Ndio maana nimekutangulizia hilo.
Amen.
Ndio nasema au baba.
Sasa hatuna sababu ya kumfanya atumie dawa wakati ugonjwa haupo. Hatuna sababu. Sema kibinadamu unaweza kuwa na hofu, lakini mimi sioni sababu ya kuwa na hofu. Ingekuwa positive ingechora tu mistari miwili.
Eti.
Michora mstari mmoja ni negative, na sio vipimo vya ujanja ujanja kama hivi hospitali. Ni kipimo sure kweli, ni kipimo kiko right sana. Kwa hiyo Kikubwa ushauri ni huo, ajikinge na vinywaji ili tuendelee kusafisha mpaka miezi 3.
Aha. Uzuri wake mdogo wako pombe hanywi hata tangu utoto wake. Havuti sigara, hanywi pombe.
Basi.
Sigara aina yoyote. Ila sasa huyo mke anaye
Aombe tu likizo ya muda wa miezi 3. Okay.
Tena nakwambia hivyo, namsisitiza baya. Namsisitiza baya. Umemsikia Msigwa alichoongea? Unamsikia mama, kwani mimi mtoto mdogo hivi sijihurumii? Mimi naelewa.
Sasa dokta, mwanamke niliokuwa naye sasa hivi, cha ajabu yeye kila anakienda kucheki yeye yupo vizuri.
Sawa, lakini stop baada ya miezi 3.
Na kingine
Na unaamini vipi hata kama yeye yuko vizuri? Wewe ukishapata negative, yeye anatakiwa naye apime tena.
Ila dokta, na kingine nataka nikwambie, huko mitaani watu wanakupiga vita sana. Sana.
Ni kawaida hiyo, sikushughulishe mtu kumpiga vita. Mti yote ni matunda, lazima lazima apige vita, kwa sababu wewe umenufaika.
Kwa sababu kuna dokta
Kuna mwingine ndio hivyo, binadamu wote hawezi wakawa wanauelewa mmoja.
Kama hapo dokta yangu nakwambia, siku hiyo nilijaribu kumwambia, sababu mimi unavyoona, yani mimi kwa siku mimi naisha bando la shilingi 6,000 ngapi, kwa sababu kuangalia wewe tu muda wote, hata kama nipo kazini nikiona tu sasa hivi nina muda kidogo wa kupumzika, naingia YouTube na kuangalia wewe tu muda wote nakusikiliza.
Basi kikubwa wewe mwachie mama ameomba dua hapa, Mungu anilinde, anihifadhi. Nafikiri hiyo inatosha. Ya mtu mwingine kusema anapiga vita Msigwa wao isikushughulishe. Ukweli uko wazi. Umekuja, hali uliokuja nayo niliona siku ile. Maana ulikuja mchana tena kweupe na hofu ukawa nayo. Sio ARV, mimi nikakutizama nikajua nitakusaidia tu. Na umekuja nimekupima negative, sura imebadilika, mng'ao umekuwa binadamu. Wewe kitu kubwa kamshukuru Mungu, kikubwa tuombee basi. Lengo letu ni kuwaokoa wenzetu, sio kinginevyo. Na ni wivu tu, mtu anakupiga mawe ni kwa sababu ya ni choyo tu.
Anajua kabisa kwamba huyu ataenda mbali.
Ameniambia tena mimi, yani amenipa onyo yule dokta. Ananiambia bwana, kuna mtaalamu anatibu magonjwa haya. Sasa hivi ukienda huko unapona. Akasema usije ukathubutu utakufa. Acha kabisa. Lakini nikaziba masikio nikasema
Haya, mimi nikuruhusu maana ni mama. Haya, kila la heri, tuombeane Mungu tukutane tena.
Naomba Mungu akujalie.
Haya, asante bwana.
Zaidi na zaidi.
Amina, amina.
Mimi naomba nikaendelee nazo kwanza baba.
Haya, haina neno, kila la heri.
Mungu.
Haya, kila la heri.
Maskini.
Haya.
Baba, mpaka miezi 3 tena.
Ya miezi 3, mpaka miezi 3.
Naomba Mungu anisaidie katika utendaji wangu wa kazi, nikija nije na zawadi.
Asante sana.
Dokta, naomba nikutakie kazi njema.
Ila miezi 3 dokta. Ungeonaje aje tena kabla ya miezi 3? Baba. Ili nipatege ile nini? Baba, unajua mpaka imekuja neno pressure. Alijua ananizika huyu.
Umepata pressure.
Na pressure kubwa mno. Yaani kiasi kwamba naona wadudu wanatembea kichwani. Kabisa, yani kama mijongoo inatembea kichwani kwangu. Pressure inanisumbua vibaya mno. Inaweza ikaja kitu kinanifunga hapa. Kwa sababu ya nini? Kuwaza mawazo. Mtoto wenyewe wa kiume baba ni huyu peke yake. Hapo tena Mungu anaenda kuniweka kukumpa jarika kama hili, jarika kama hili. Basi mimi nawaza baba, pressure ilikotokea sielewi. Na nina pressure kubwa mno. Hapa nilipo yani na wadudu wanatembea. Sasa nikienda hospitali wananiambia hiyo pressure. Wewe wadudu umewaona wapi? Hata tukisema tubomoe iko kichwa tuangalie tuone kama kuna wadudu humo. Hiyo ni pressure. Pressure kali sana hiyo. Kwa hiyo unywe dawa kila siku, na wewe unatakiwa unywe dawa kila siku. Walivyonipa vile vidonge awamu ya kwanza ile nimeisha, nimeacha. Sasa naona kama vile yanakuja tena vitu vinatembea kabisa kama majongoo kichwani. Baba.
Haya, tutawasiliana.
Yaani Mungu akulinde baba, yaani Mungu akulinde, Mungu akuweke baba wewe. Yaani Mungu akuweke baba wewe, mwanangu amekuta negative leo. Kila tunapoenda hapa tupo, tumetoka hapa tukasema hivi, kwanza usitumie mwanangu kabla ya kwenda hospitali. Baba yule, kwa nini kakataa kukupima? Nilikuwa nasema kwa nini kakataa kukupima wewe ili nione. Tumeenda, tumetoka hapa baba, tumeenda hospitali na mzigo wetu ule, tukaangalia, tunakuta tena hivyo hivyo positive. Tukasema sasa hapa moja kwa moja tunajua kabisa tiba imetoka wapi. Kwa sababu tumetoka hapa tumeingia hospitali, umetupa ule mzigo, tumeingia hospitali kupima, anakuta tena negative nini positive. Ndio tukaanza kutumia zile dawa, tukaanza kutumia, leo tunakuta negative. Tunajua moja kwa moja Msigwa umemponya mwanangu. Mungu akulinde, Mungu akulinde, akusimamie pande zote nne.
Amen.
Akulinde baba. Ngoja tukuache baba, tutajua tufanyeje.
Haya, asante.
Sasa tunakutakia kazi njema.
Okay, asante sana.
Kwa hiyo hapa hata akienda kupima sehemu nyingine anaikuta.
Asante mama, kuwa na amani. Haya, asante.